Is frankly making a hash of trying to clear it. The pressure is still on from Simba. The ball comes back in again. An attempted over a kick, and what a goal! Absolutely fantastic. Sakho there scoring for Simba. Pape Ousmane Sakho, yes, he's got a good reason to celebrate, and what a goal to put Simba in.
Yes, bana, shirikisho la mpira barani Afrika CAF, kama jinsi ambavyo umeona, hiyo ni peji yao hapo, wametaja magoli bora ambayo yamefungwa kunako msimu huu ambao umemalizika kwa RS Berkane kuwa bingwa msimu wa 2021 2022, na goli la mchezaji wa Simba Pape Ousmane Sakho limewekwa la kwanza katika orodha ya magoli bora ambayo yamefungwa katika msimu huu wa kombe la shirikisho barani Afrika. Nakumbuka ulikuwa ni mchezo wa kwanza wa hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, Simba Sports Club dhidi ya Asec Mimosas katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Krosi safi, krosi murua, krosi tamu mithili ya ice cream ya maziwa kutoka kwa Shomari Kapombe. Pape Ousmane Sakho akapiga overhead kick. What a goal from Pape, what a history written kutokea kwa kijana huyu ambaye ni Msenegal, na akaiandikia Simba bao la uongozi katika mchezo huo. Lakini CAF wamekuwa wakilipost bao hilo la Pape Ousmane Sakho mara kwa mara, na amekuwa kama Pape hajatoka kwenye pages za CAF hata baada ya Simba kuweza kutolewa. Kulikuwa na posti nyingine nyingi ambazo zilikuwa zinamhusisha Pape Ousmane Sakho. Ukiangalia posti ya kuwatakia mashabiki sikukuu njema ya Eid ilitokea kutoka kwa Pape Ousmane Sakho, na aliweza kuwekwa na staili yake hiyo ya kushangilia akiwa ananyunyiza. Lakini pia posti nyingine nyingine kuhusiana na michuano hii, basi pia Pape Ousmane Sakho amekuwa akiwekwa. Kwa sababu gani? Ya ubora wa goli hili ambalo ameweza kulifunga. Kwa hiyo kwenye magoli bora ambayo yamekuwa rated na shirikisho hilo na page rasmi za michuano hiyo ya kombe la shirikisho, goli la Pape Ousmane Sakho limekuwa nambari moja. Kwa hiyo nafikiri ni kitu ambacho ni cha kujivunia basically kwa mchezaji kutokea katika nchi yetu, klabu ya Tanzania. Basically ni hatua ambayo pamoja na miaka kadhaa Simba kuwa imefanya vizuri, lakini hatua kama hii bado hatujaweza kuishuhudia. Kwa hiyo brilliant individual skill kutoka kwa Pape Ousmane Sakho. Lakini hem, nikumbushe wewe hapo chini kwenye comment section, ulikuwa unatizama mchezo huo kwenye mazingira gani? Lakini pia baada ya goli hilo kufungwa ulikuwa na reaction gani juu ya goli hilo ambalo alifunga Pape Ousmane Sakho?
Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,